Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali mzunguko wa pili ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan kutokea Sudani Kusini. E bwana, kama umeyapenda matokeo ya Yanga siku ya leo, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa leo. Ifahamike Yanga katika kipindi cha kwanza kama kawaida waliweza kuliandama goli la Zalan lakini hawakufanikiwa kupata bao lolote. Lakini katika kipindi cha pili dakika 46 kupitia kwa pasi ambayo iliweza kutengenezwa na Faisal Salum, basi kwa upande mwingine ifahamike Faidi Musa Maliki akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza, na bao la pili likafungwa dakika ya 56 kupitia kwa Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko, na bao la tatu la Yanga lilifungwa dakika ya 59 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele, na bao la nne la klabu ya soka ya Yanga limeweza kupachikwa dakika 62 kupitia kwa Fiston Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Joyce Lomalisa Mutambala, na bao la tano la Yanga Sports Club limeweza kufungwa na Mayele dakika 66 akipokea pasi kutoka kwa Jesus Ducapel Moloko. Kwa upande mwingine Mayele dakika ya 80 aliweza kutoka mara baada ya kupata majeraha, lakini ndio hivyo Mayele ameweza kuiangamiza tena klabu ya soka ya Zalan hat-trick, yani magoli matatu. Sasa Mayele anakuwa amecheza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika na kufikisha magoli 6. E bwana, gonga like hapo kwa uwezo ambao umeweza kuonyeshwa na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele.